Naam, mpenzi mtazamaji wa Gospel to the Nations TZ, kama kawaida tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika uzinduzi huu hapa special kabisa wa movie ambayo inakwenda kwa jina la Ransom. Ni moja kati ya filamu ambazo of course ni filamu bora kabisa kuwahi kutokea hapa kwetu Tanzania, na ukizingatia kwamba ni gospel based film, kwa hiyo ni filamu muhimu kabisa. Lakini kubwa zaidi bwana, kwa hivi sasa niko na mtayarishaji ambaye ni mbeba maono sasa. Yes, utakwenda kumtazama, tutazungumza mengi. Karibu sana. Brother, mambo vipi?
Safi, nashukuru boss.
Mtazamaji ambaye hakufahamu pengine kwa namna moja ama nyingine angependa kujua tunaongea na nani?
Yeah, anaitwa Daniel Edward Male, ni mtayarishaji na mwongozaji wa filamu za Kristo. Producer na director.
Okay, naam, ukiwa kama mbeba maono wa tukio ambalo limetukutanisha hii leo hapa Mlimani City, ungependa kumwambia nini yule ambaye anakutazama? Ransom kwa ufupi unaielezea vipi kwa yule ambaye hajui kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, Ransom ni story ya kijana Mkristo, kijana mtumishi. Kwa hiyo ni tumeandika story hii na kuiendesha story hii ili kuzungumzia maisha au changamoto ambazo watumishi au watu wanaompenda Mungu au watu wanaotumikia labda waimbaji, wachungaji nini, ila watumishi ambao wanatumika, changamoto ambazo wanazipitia na jinsi gani wanatakiwa wajue umuhimu zaidi katika huduma zao, jinsi ya kubalance kati ya Mungu na maisha ya huduma.
Na kiufupi pengine imebeba takribani wahusika wangapi, characters kwa kifupi, kwa haraka haraka?
Ni wengi. Main characters niseme labda wale main almost kuna kama 20, lakini pia kuna extras wale ambao wa zamani, kuna scene ambazo zihitaji setup kubwa ya kanisa, kwa hiyo tunahitaji washirika wengi. Kwa jumla ni almost kama watu 100 walikuwa kwenye movie.
Na pengine kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni changamoto kiasi gani kuweza kutambua kwamba mhusika fulani anaweza akafit katika uhusika fulani? Ilikuwa ni challenge kiasi gani?
Kwanza kabisa cast wengi ambao tumewatumia kwenye movie hawajawahi kufanya movie yoyote. Hii ni movie yao ya kwanza wao wengi. Yaani ni wachache sana ambao wamekuwa wapo kwenye movie nyingine. Kwa hiyo hii ni mara yao ya kwanza. So tumekuwa tukifanya short film kwa mwaka jana. Ehe. Kwa hiyo kupitia hizo short film ndo tulikuwa tunapata muda wa kuwa train na kuwaona wale watu ambao tunaweza tukafanya nao kazi. So tulifanya casting na tukapata hichi ambacho tumekipata hapo sasa.
Na pengine unaweza ukamwambia yule ambaye anakutazama kwamba hii movie sasa itapatikana kwa namna gani, kwa sababu tayari imeshafanyiwa uzinduzi hapa. Mtazamaji angependa kujua kwamba ataipata kwa njia gani, pengine kwa namna moja au nyingine.
Asante. Yeah, Ransom movie tutaifanyia screen. Hii ni screening ya kwanza. Tutakuwa tunafanya screening mbalimbali, tutatoa utaratibu, tutazunguka maeneo mengine na mikoa mingine pia. Lengo letu ni watumishi wote, vijana wote waione movie kwa vizuri. Lakini pia tutakuwa na mwendelezo wa part 2 kama watu ambao walikuwa kwenye Mfumi, tumeona kwamba movie bado inaendelea. Kwa hiyo tutatoa taratibu kila sehemu itakapopatikana na watu wajitokeze kwa wingi.
Pengine kuna watu ambao nimewasikia hapa, kwa sababu ni movie ambayo of course wengi wameipenda sana na wengine wanatamani pengine mngeweza kuipremiere kuanzia pengine hata jana, ili leo wangeendelea kushare pengine na watu wengine ili waweze kupata kile ambacho kipo katika movie hiyo, kwa sababu inaonekana ni movie bora kabisa kuwahi kutokea. Nimepiga story na watu wengi. Pengine unawaahidi nini sasa?
Wakae mkao wa kula. Faithful Films tumejipanga, lakini pia tunawaahidi kwamba huu moto utaendelea. Yaani tutakuwa tunakuja na come to back kama hizi nyingi sana. Kikubwa tunatamani kuona upande huu pia wa gospel tunakuwa na movie nyingi na sio tu nyingi ila nzuri pia. Yes. Lakini pia kwa upande wa pili tunawakaribisha kushiriki na sisi kwa watu wenye vipaji, watu ambao wanaweza kushika mkono kwenye huduma ili kwamba tu upande huu pia tuweze kunyanyua vizuri.
Okay, na pengine imechukua muda gani kuweza kuiandaa?
Production ina stage tatu. Stage ya kwanza ni pre-production, ya pili production, ya tatu post-production. Kwa pre-production tulianza mwezi wa 7, wa 7, wa 8, wa 9, miezi mitatu. Production tukaanza mwezi wa 10, wa 10, wa 11 na wa 12. Miezi mitatu tumekuwa tukishoot movie. Lakini pia katikati ya production pia tunafanya na post production. Kwa hiyo jumla ni miezi 6 tumekufanya hii movie.
Takriban miezi 6. Lakini ndani ya miezi 6 kimeweza kutoka kitu ambacho ni bora sana na watu wameweza kuenjoy.
Ndio kabisa.
Siri ya mafanikio ni nini? Kwa sababu umetueleza kwamba wahusika wengi ambao wameshiriki humo ni wahusika ambao hawajawahi kabisa. Siri ni nini mpaka mmeweza kufanikisha ndani ya muda mfupi huo? Kwa sababu tunaona kuna movie nyingi ambazo zinaandaliwa kwa muda mrefu sana, lakini kitu ambacho kinakuwa kinatokea pale kinakuwa pengine na ubora mdogo kuliko hata hiki ambacho tumekiona, kwa sababu ni movie ambayo iko bora sana.
Kikubwa niseme tu kwanza nitoe shukrani kwa timu nzima Faithful Films. Kila mmoja sisi kwetu tuna Tumekuwa na moyo wa kuona hichi kitu kinatokea. Kwa kila mmoja wetu amesimama kwa nafasi yake, tumejitolea kujifunza, tumerudia sana hii movie, tumeshoot, tumeacha, tukaanza upya. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya, kila mmoja ana ile moyo kwamba tupate kitu kilicho bora. Hicho naona ndio kitu ambacho kimesaidia. Lakini zaidi ya yote ni Mungu, kwa sababu sisi binafsi bila Mungu hatuwezi chochote. Kwa hiyo Mungu amekuwa upande wetu kweli. Tunaweza kusema hata sasa ni Mungu ametusaidia.
Asante sana Director Dani. Yes, moja kati ya producers na directors wa movie ambao of course wanafanya vizuri kabisa hapa kwetu nchini Tanzania. Huyo ni Director Dani ambaye ni mbeba maono katika filamu hii hapa ambayo inaitwa Ransom, bonge moja la filamu. Hii ni gospel based film ambayo tumeweza kuizindua hapa Mlimani City. Kutokea hapa Mlimani City Century Cinemax. Jina langu ni Simon Siwale kutokea Gospel to the Nations TZ. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kubwa zaidi tufuatilie kupitia peji zetu social media tunapatikana kwa jina la Gospel to the Nations TZ. Lakini pia ni kupitia YouTube unaweza ukatupata, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare na mwingine ili matukio na updates mbalimbali ambazo tunaziandaa ziweze kukufikia kwa uzuri kabisa. Yes, asante sana kutokea hapa Mlimani City, mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.